Safi. Wazee mpo? Haya, jina langu Miza Hamisi Haji, si mgeni katika jimbo hili la Pandani. Nakumbuka kwenye huu mchaka mchaka tulikuwa pamoja. CCM oye! Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazee mliofika hapa leo kwa ajili ya kuja kuungana na Baraza la Wazee la Mkoa. Baraza la Wazee la Mkoa kwa makusudi limekusudia kupita katika majimbo yake yote ya mkoa wa Kaskazini Pemba na kutoa shukurani za dhati kwa kazi nzito na kubwa ambayo tumeifanya ndani ya kipindi cha uchaguzi. Lakini niwaambie jamaa zangu wa Pandani ambao tulikuwa pamoja katika hili, hizi shukurani za dhati na mimi napenda nizitoe hapa Pandani kwa ushirikiano mzuri wa uchaguzi, kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana. Tupige makofi. Mafanikio makubwa yalipatikana Pandani kwa juhudi ambayo tumeichukua na mie nikiwemo. Tusihuzunike wala tusisononeke, tujione tuko mstari wa mbele, tumeshinda na tumeshinda tena kwa kishindo. Tunavyojiona sie tumeshinda kwenye dola tu, tumeshinda Rais wa Jamhuri Mama Samia, leo tumempandia miti, lakini tumeshinda na kwa Dokta Mwinyi, lakini tumeshinda ndani ya jimbo letu la Pandani. Nasema tena tumeshinda watu wa Pandani. Sasa ili tukaanza kuja kwanza, sie wazee tumeona kama tukiwaleta vijana watu kidogo watakuja wababaisha akili zenu. Wazee ni watu wenye busara, wazee ni nguzo, wazee ni muhimili, wazee ni mwega wa CCM. Wazee tumekuja kama kupeana, maana si kupeana pole, kwa sababu tumefanikiwa. Tumekuja kupeana muono wa mbele kuwa jamani, bado tuweko imara, tusonge mbele, dola ni yetu, chama ni chetu na ushindi ni wetu. Kwa hivyo tuendelee kutumia ushindi wetu bila ya kinyongo. Kwa hakika Pandani tumefanya kazi kubwa sana na mafanikio yamepatikana, ingawa kuna wengine watasema mbona hatuyaoni. Tunayo mafanikio Pandani, tunayo, tulishinda. Sasa ushindi huu atakuja katibu wangu atauelezea ushindi huu tumeuficha wapi, tumeuweka wapi, au tuutumie vipi. Lakini niwaambie Wapandani kuwa tumeshinda. Wazee wa Pandani wenzetu hawana ustahamilivu wa jambo, lakini kama ni wao wangefanyiwa hivi tulivyofanyiwa sie, ile amani tuliyoikusudia ndani ya nchi yetu ingekuwa haipo tena hapa. Hilo mwanikubalia? Ile amani ambayo tulikuwa tukinadiwa na viongozi wetu wa juu, jitihada yetu yote tutaka amani, utulivu, jamani. Basi kama hili lililofanyika Pandani, kama lingefanyika upande wao, ingekuwa amani hatunayo. Sasa tungelikuwa na kazi mpya ya kuirudisha amani ndani ya nchi yetu, lakini ili tuendelee na amani tulionayo, viongozi wa juu waliliona hili, na unapotaka kutia adabu watoto wakikosea pale, anza kunchapua yule wako, kama umewakushanya wote wale watoto, mpige wako kwanza, ukishamchukue na wajirani umpige, lakini ukimwanza kumpiga wake atakuja juu yule, mutapigana na suluhu haitopatikana. Lakini suluhu imepatikana kwa kuanza kuchapuliwa sie, kwa sababu tulijulikana kuwa tunao uzalendo kwa lolote litakalokuja ndani ya nchi yetu tutalimudu na tuhakikisha kuwa hapatoharibika jambo. Naamini kuwa hapakuharibika jambo ndani ya nchi yetu kwa hili lililotokea. Kwa hivyo, Wanapandani, tutembee kifua mbele. Wanapandani, tukaeni katika mkao wa kula wakati wowote ndani ya CCM, na wala hakuna Lolote ambalo litaifanya CCM kuyumba ndani ya jimbo la Pandani. Mie napenda kutoa shukrani zangu za dhati leo kupata nafasi kusema hapa Pandani kwa sababu tulikuwa pamoja katika jambo hili, lakini na wenzangu wapo wataendelea kueleza. Asanteni sana.